Mimi ni mara yangu nadhani hii kama ya 4 au ya 5 kufika Bukoba. Kwa hiyo sio mgeni sana, lakini pia sio mwenyeji sana kwa sababu nakujaga tu labda nakaa siku 2 au 3 naondoka. So kwa mara hii nadhani nitakaa kwa siku nyingi kidogo kwa sababu ni kama wiki nzima, ni kama siku 5. So kilichonileta hapa ni bonanza la Jambo Bukoba, bonanza ambalo linahusu watoto. Kwa hiyo niko hapa kama balozi wa watoto kwa sababu mimi ni balozi wa watoto, lakini pia ni balozi wa vijana. Kwa hiyo nimekuja kuwakilisha au nimekuja kusimama kama balozi. So nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo vitaendelea. Sasa nimekuja kama balozi. Kwa hiyo kilichonileta hapa sana sana ni kushiriki na watoto, kushiriki vitu mbalimbali, mambo mbalimbali na watoto, lakini pia nadhani nitatembea sehemu mbalimbali ambako Jambo Bukoba wana miradi, wameshafanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo hasa sasa kwenye mashule nadhani na sehemu zingine ambazo itawezekana. So nadhani kuna vitu vingi tu. Kwanza mimi nina ndoto ya kujenga shule kubwa ambayo watasoma watoto yatima bure, na itakuwa ni shule ya boarding ambayo naamini kabla sijafa nitakuwa nimeshaijenga. Itakuwa inahudumia watoto wote ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto ambao ni yatima, ambalo litakuwa ni boarding school kubwa sana, ambalo nadhani yani kwamba hapo hapo kutakuwa na vituo vya watoto hapo, yani waishi hapo, wasome hapo, kila kitu kiwe hapo. Hiyo ndo nadhani hiyo ndo ndoto yangu kubwa kuliko ndoto zangu zote nilizonazo, na nikitimiza hiyo ndoto basi hata Mungu akinichukua nadhani nitakuwa nashangilia tu. Mpango kama huu huwezi kusema unautarajia lini, kwa sababu cha kwanza unahitaji pesa za kutosha, na actually nisiwezi kusema ni lini, lakini ni ndo tamanio langu. Kwa hiyo kwa sababu tayari nimeanza process, hata kama ni kwa chini sana, lakini naamini iko siku nitafika huko ninakotaka kufika. Kwa kweli kilichonileta hapa ni bonanza hilo na mambo hayo niliyoyataja. Likitokea la kutokea, unajua mimi ni msanii, inaweza ikatokea mtu ametaka tufanye kazi nyingine ya ziada. Mimi niko flexible mzee. Hiyo unajua mkulima unajua hachagui jembe.